Hauna management. Kwa ukija kukaa hapa nahisi utakuwa ndo utanifanya mimi nipate motivated kubwa sana ya kufanya wewe vitu vingi, kukufanyia vitu vingi sana, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukutafutia media wewe hapa za kukupromo, lakini pia nina uwezo wa kukupeleka katika TV yoyote ambayo mimi nitakuwa nahitaji au wewe utakuwa unapenda uende ukafanya nao kazi. Umenielewa? Pia nina uwezo wa kukusupport na nina uhakika ukawa star. Kweli?
Kweli.
Amini ninachokwambia.
Mhm. La. Wazo lako la kuja kuishi, mimi kuja kuishi hapa sio mbaya, of course ni wazo zuri, lakini kwa sababu wewe una maneno yangu tayari ya kwamba nahitaji management na connection niweze kufika mbele zaidi, nitoke hapa nilipo nifike mbele zaidi, naomba ulifanyie kazi basi hilo swala, kwa sababu nikifanikiwa mimi na watu wamefanikiwa, au unaonaje? Lakini swala la kuja kukaa humu ndani da.
Okay, na mimi basi nifundishe kupiga gita. Natamani sana kujua.
Lakini kazi kweli.
Na kazi kwani wewe umeijuaje? Yaani kwanza nifundishe unashikaje? Ni vipi? Nielekeze.
Yaani mdomo kana mimi wote hujajua jinsi ya kushika gitaa.
Bwana, mimi nilikuwa nakuangalia wewe usoni.
Acha ushamba wewe.
Nilikuwa sijakuangalia ulivyonishika. Ni vipi?
Mbona unakuwa kama hujasoma darasa o? Mimi sikuelewi. Wewe siku zote unaona muziki, hujawahi kuona muziki unashika gitaa.
Vipi hivi?
Mr. mzima wa mshamba. Shika shika hivi. Ile kuandika hapa, shika hivi. Mkono utakuwa unaenda hivi. Vidole hivi tuko mkono utakuwa unakuwa hapa.
Hapa.
Yaani hiki hapa. Yaani hivi vitatu viko hapa, hiki kinaegemea hapa. Sasa hiki kiegemea hapa, hiki hivi hapa, hii inaweza kushusha huko chini ukashusha. Usiguse huko. Sawa.
Huko sigusi.
Sikia. Sasa Ngopiga hewa tu.
Na mimi nijaribishe.
Hivi unatuliza, yani kama vile stendi. Ndio una gita nataka ikae hivi.
Alafu
Hii ikishatuliza stendi hapa hivi inashuka. Taratibu. Mikono yenyewe inavunja mikate. Sasa utakuwa unabana hapa, unabana nyuzi moja nyuzi moja zinategemea hapo uweze. Sasa kama uwezi, kwa kuanzia unaweza kubana hizi hapa. Bana zote. Kidole cha kati. Bana, bana kabisa nguvu zote. Unakilaza kidole katikati hapo unabana hivi.
Hivi.
Bana hivi. Hivi. Alafu piga. Piga hivi.
Mbona sitoi sauti?
Hujabana kwa nguvu. Utaubane kwa nguvu hilo. Wala mwambie kila mtu na ujuzi wake.
Kweli.
Wewe mambo yako mengine, mimi mambo mengine. Kwa hapa inabidi ufanye mazoezi.
Ningehamia hapa, yani ingekuwa ni rahisi na natumai ningejua yani mapema sana kwa sababu ticha mwenyewe ni handsome kwa hiyo kila ilivyo.
Kwa hiyo kwamba ukiwa mazuri na mimi naye mimi mweza. Unajua nidanganya vimbisha kichwa nafanya na kichwa kikubwa kweli.
Na kwamba kweli ina maana hamna mtu ambaye amewahi kukwambia hivyo.
Nasikia kwa mara ya kwanza. Kwa mimi nilishangaa. Wewe.
Vipi baby? Ulionaje kile chakula cha jana?
Kilikuwa kizuri.
Kweli?
Sema hizo chumvi sasa.
Kilikuwa kina chumvi? Nahisi mkono uliteleza.
Hata mimi nilihisi hivyo.
Lakini leo ulikuwa unajisikia ule chakula gani?
Chapati za kusukuma.
Chapati za kusukuma? Mi naona kwamba ungekula chapati za kumimina, zile chapati za mayai. Unachanganya na mayai inakuwa safi kabisa.
Lakini mimi zile sizipendi.
Hauzipendi? Ah.
Sasa unaonaga hata tuvipika mimi sili sana.
Swala la
Chapati za kusukuma.
chapati za kusukuma utachanganya na mayai.
Pia nazo zitakuwa nzuri.
Umeona? Utachanganya na mayai itakuwa chakula moja amazing sana. Sawa, nitakutengenezea chakula safi kabisa. Safi kabisa.
Alafu na rosti la maini pembeni.
Sawa?
Itakuwa nzuri.
Basi haina tatizo.
Sawa?
Mtu anagonga tu.
Hao watakuwa watoto tu hao. Eh? Hao watakuwa tu watoto hao. Maana hao watoto kila siku, kila muda wenyewe kugonga tu, kila muda wenyewe kugonga tu. Hao ni watoto.
Haiwezekani agonge hivyo mara kwa mara serious kabisa, itakuwa ni mtu mzima. Yaani nenda kafungue.
Sasa huyu mtu mzima, eh? Huyu mtu mzima yeye hapa anafuata nini?
Si mgeni jamani.
Sasa mgeni anafuata nini hapa kwetu? Watu si tumerelax, tunastarehe, hawataki sisi tustarehe. Anakuja tu anagonga gonga. Ngoja nikupelekee begi ndani.
Haya baba.
Eh.
Za hapa.
Za hapa ni nzuri bwana. Eh.
Sasa.
Naona sasa hivi tuko hapa.
Ndio.
Kidogo na mimi nafanya fanya usafi hapa. Eh. Unajua usafi